Kuja hapa, unafanya nini? Hii nini umebeba? Eh? We kijana, hii nini umebeba? Tunajua hii kitu hii umeiba hii, niyo tunamjua mambo yenu. Hello guys, my name is DJ Twinstar 254 back to 2015. Mi nilikuwa nimetoka zangu kwa bro. Sasa nimefika kwa njia nikasema kuna msee nataka nimcall. Kwenda kumcall hivi simu hayashiki, anakata. Sasa ile kung'ang'ana kumcall na tulikuwa imagine nilikuwa karibu na nyumba tu nifike tu niingie. Hata kama nilijua ningeingia tu, lakini siku ikifika imefika, huwezi, yani kitu kama imepangwa ina happen, ina happen, huwezi kataza, huwezi kataza, huwezi fanya kitu yote. Sasa hiyo siku mimi nikaamua nimpigie huyo mjamaa, anakata, napiga, anakata. Sasa kwenda kupiga nikasikia polisi ndio hao. Wewe kijana, hii nini umebeba? Tunajua hii kitu umeiba hii. Unajua hiyo time 2015 kulikuwa kubaya, kule kubaya, watu walikuwa wanaibiwa hadi mchana. Sasa mimi niliweka laptop yangu hapo eti na jiprevent hawa jamaa wasikuje kuniibia. Kumbe sasa ndio nimefanya blunder juu ya blunder. We, nimeshikwa maana na polisi wanasema nimeiba laptop na laptop ni yangu. So huyu mjamaa wanasema nimemwibia, hayuko, haonekani. Mimi nawaambia hii laptop ni yangu, hawataki kuniamini. Sasa wakanishika wakanipeleka hapo nyuma ya Probox kwa boot. Wanataka kuniingisha hapo. Kumbe wakakumbuka kuna mabetri zao ziko hapo za simu walikuwa wanauza za Mwatululu hizi walikuwa wanauza. Sasa mimi wakaniambia ingia hapo hiyo mlango ya nyuma ya Probox. Wakafungua. Kwenda kuingia nikakanyaga kiti yao. Nililambishwa makofi pa pa pa. Wewe unadhani hapa kwa nyanyako unaingia ingia aje ba ba hivi. Unaona kanyaga kanyaga tu. Nikasema sorry afande, sorry afande. Sio kwa ubaya, wakaniachana. Mimi nikaingia nikaketi hapo. Wakaingia wakageuza gari. Wakaanza kunizungusha, wakanizungusha, wakanipeleka kwa Nyamavila huko. Walikuwa na customer wao walikuwa wanampelekea betri. Wakaongea na yeye, wakaongea sasa venye wako hapo Nyamavila akasema huyu mtu wako umempigia simu hakuji, kwani hafiki? Akamwambia ai, hata ako mgonjwa hawezi fika, shika simu ongea na yeye. Wakaongea na sister, ilikuwa ni sister yangu. Wakaongea na yeye, akamwambia mimi ni mgonjwa hata siwezi tembea. Sasa naomba tu ningojee nifanye venye nitafanya, nikuje nayo risiti muachilie bro yangu. Akamwambia harakisha. Sasa wakakaa kaa kidogo, wakaniambia sasa we fanya hivi kijana, kama unataka tukuachilie, we acha hii laptop hapa, alafu baadaye utakuja kuandikisha statement. Mi nikapiga hesabu kama mnauza mabetri hapa, alafu nimwachie laptop na nitasema ni nani, nitasema ni askari gani alinishika ako na nini na laptop yangu. Nikamwambia mimi hapa hata kama kunipeleka kwa polisi nyeri, kunipeleka jela munipeleke, hii laptop najua ni yangu, siwezi iacha. Mali mnataka munipeleke, nipelekeni tu na laptop yangu. Na imagine hiyo time kulikuwa kumesota, alafu hiyo laptop ilikuwa ndo hiyo tu ya kazi, nilikuwa ya kufanya DJing, sina ingine wala sina mpango ingine na sikuwa nimemaliza kuilipa. Sasa huyo mjamaa pia naye ndo alikuwa na hiyo receipt. We, haya mambo ilikuwa ngumu. Sikabidi nikaambia sister yangu acall huyo mjamaa juu alikuwa anajuana ni watu mabeshte mabeshte tu. Alikuwa anauza malaptop. Sasa akampigia akamwambia akuje na receipt. Hawa jamaa wakanizungusha kuanzia saa 5 wakanizungusha mpaka saa 11 ndio wakakuja kunileta hapa stenje juu waliona sasa mimi nimekatalia, hakuna kitu yote, sitaki kuenda wala nini kuambia kitu yote. Wakanileta mpaka hapa stenje, wakasimama hapa. Sasa wakaniambia tukuingishe hapa ndani, tunakupatia 5 minutes, kama watu wako wafiki tunakuingisha hapa ndani. Ambia ni sawa, lakini nimewapigia wako hapa karibu wanakuja, kwa sababu najua watakuja na hiyo receipt. Wakakaa wakakaa nikawapigia kwa mmefika wapi? Wakaniambia hata niko hapa karibu kufika. Wakakuja, bahati mzuri wakakuja wote, bro yangu na sister yangu na huyo mjamaa huyo mwenye alikuwa na hiyo receipt. Wakakuja wakawapatia hiyo receipt, wakaangalia wakaangalia, wakaona kila kitu iko sawa. Wakaniambia wewe, siku nyingine usiwahi weka nini laptop kwa gunia juu wewe watu watakuwa nini, polisi watakuwa na wewe ni mwizi, na ukishashikwa ni hivyo, inakuwa ni hivyo. Kama una hizo vitu Hata sisi ni venye tu tulikuwa na mashughuli zetu, tungekuwa tumesha kuleta hapa ndani kitambo. Kwa hivyo hata kama wewe uko hapo nje, naomba tu usiwahi jaribu kuweka electronics ama kama ni to bike tume dismantle yote alafu unaweka kwa gunia. Ah, bro ama sister, utashikwa vibaya sana polisi. Polisi hatakagi waone mzigo yote kwa gunia alafu hiyo ni electronics. Labda hiyo ni maembe, vitu kama hizo iko tu sawa, lakini electronics tu bike hapana. Usiwahi, usiwahi, usiwahi. Hiyo ni advice nimekupatia for free. Kama uko Nairobi ama mtaa wowote, usiwahi fanya hivyo. Sasa after hapo sasa sister yangu juu alikuwa mgonjwa na yeye vile anakuaga akasema, sasa mimi mmenileta hapa na nilimwambia hii kitu ni ya bro yangu, mi nataka mnirudishe, siwezi tembea ama nipige nduru hapa niseme mmenidhulumu. Walisikia hivyo, walibidi wakambeba mpaka wakamrudisha mpaka kwa nyumba mahali anakaa. Na hapo ndo story yangu imeishia. Unaweza ni follow DJ Twinstar kwa YouTube au Dream Kids kwa YouTube, TikTok Dream Kids au DJ Twinstar 254. Na hapa pia kila siku nakuwa nikikuletea story moto moto, story za advice pia na za kuelimisha. Hapa the real story ni follow na mambo itakuwa safi. Thank you.